Naam, natumai popote ulipo msikilizaji ubuheri wa afya. Natumaini langu ni kwamba umeshinda vema Alhamisi ya leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Oktoba mwaka 2023. Karibu kwa taarifa zetu awamu hii ya saa 1 jioni. Nakumbuka ya kwamba taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya ya NHIF. Chukua bima ya afya ya NHIF itakayokuwezesha kupata matibabu kwenye kituo chote cha afya kilicho karibu nawe. Kumbuka ya kwamba unapokuwa na afya njema utapata maisha bora. Karibu nikupashe. Naitwa Collins AKALIBA. Chama cha kitaifa cha wauguzi kimetoa wito kwa serikali ili kuweka ama kuunda tume ya wauguzi itakayotetea haki zao na kushughulikia maslahi yao. Akizungumza wakati wa kongamano la kitaifa la 65 la sayansi kwa wauguzi katika kaunti ya Nyeri, makamu wa rais katika chama hicho Dennis Mbithi amekosoa serikali katika mpango wa kuhusisha na kuwajumuisha wahudumu wa afya wa jamii, akidai uamuzi huo ulipuuza uamuzi wa chama hicho kutumia wauguzi badala ya wanajamii. Na tukisalia kwenye taarifa hii ni kwamba kongamano hilo limekamilika hii leo na maudhui yake yamekuwa ni jinsi ya kukabili athari za mabadiliko ya hali ya hewa katika taaluma hiyo ya uuguzi. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Ezra Chiloba amejiuzulu. Bodi ya mamlaka hiyo imethibitisha kujiuzulu kwake kupitia taarifa ya vyombo vya habari saa chache zilizopita. Inaarifiwa kwamba mwenyekiti huyo Ezra Chiloba ama mwenyekiti Mary Mungai amesema utendakazi wa Chiloba na muungano wake katika sekta ya mawasiliano na teknolojia utakumbukwa. Chiloba amehudumu katika mamlaka hiyo kwa miaka 2 na alikuwa tayari amejiondoa kufuatia ripoti ya ukaguzi wa matumizi ya fedha uliohusisha Chiloba na ukaguzi huo kuonesha kuwa Chiloba alikuwa mhusika wa utumiaji vibaya wa fedha hizo. Na huduma za matibabu zimesitishwa kwa siku ya tatu katika hospitali ya umma za kaunti ya Busia baada ya wahudumu wa afya kuendelea na mgomo. Wagonjwa wanaotafuta huduma katika hospitali za umma walilazimika kutafuta huduma kwenye hospitali za kibinafsi katika maeneo hayo. Mgomo huo uling'oa nanga siku ya Jumatatu, huku viongozi wa miungano ya kutetea maslahi ya wahudumu wa afya kaunti hiyo wamesema kamwe hawatalegeza msimamo wao hadi pale ambapo hoja zao kuu zitakaposhughulikiwa, huku wakiongeza kwamba serikali haipo tayari kutatua matatizo yao hata baada ya kufanya mikutano ya kila mara. Aidha, naibu gavana wa Busia ambaye pia ni waziri wa afya Ada Odera amesema wamefanya mkutano na wahusika wakuu na kuahidi kwamba suluhisho litapatikana. Na tukisalia kwenye taarifa hiyo ni kwamba hospitali ya Busia ni mojawapo ya hospitali zinazowahudumia wagonjwa wengi wakiwemo wale wa nchi jirani ya Uganda. Wananchi wamepaza sauti zao kwa serikali kuingilia kati jambo hili na kutafuta suluhu, wakisema kwamba wanataabika kupata matibabu. Na tukiachana taarifa hiyo, kwenye taarifa nyingine kwamba maandalizi ya sherehe za 60 za mashujaa katika kaunti ya Bungoma yamekamilika na sherehe hizo zimeandaliwa katika eneo la Ekitale South Bukusu, huku wakazi wakitakiwa kujitokeza kwa wingi na kuhudhuria sherehe hizo. Sherehe za mashujaa ni ambazo huandaliwa kila tarehe 20 mwezi Oktoba, huadhimisha kuwaenzi wote waliochangia katika harakati za kupigania uhuru wa Kenya. Akizungumza kwenye uwanja wa ndege baada ya kuongoza gwaride la maafisa wa polisi, kamanda wa polisi kaunti hii ya Bungoma Wilson Muraya amesema maandalizi yote yamekamilika na kuwapongeza wote waliohusika kwenye maandalizi hayo. Muraya amesema sherehe hizo zitafanyika katika uwanja wa Ekitale ulioko wadi ya East Bukusu na itahudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka katika kaunti ya Bungoma. Kuhusiana na suala la usalama, Muraya amewahakikishia wakazi wa usalama wa kutosha wakati wa sherehe hizo na kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi ili kuhudhuria sherehe hizo.
Na tukiondoka kwenye taarifa hiyo, msikilizaji, taarifa nyingine nayo ni kwamba serikali imetakiwa kuanzisha mpango wa kuwapa wakazi wa maeneo kame mbinu za kuhifadhi maji msimu huu ambapo maeneo hayo yanashuhudia mvua kubwa ili kuyatumia nyakati za kiangazi. Wakiongea baada ya kutoa matangi yatakayotumika kuhifadhi maji katika shule 15 katika kaunti ya Pokot Magharibi, muungano wa wake wa wabunge wa kitaifa wamesema huenda mpango huo ukawapa afueni kina mama na wanafunzi wanaotembea safari ndefu kutafuta maji. Na Baraza la Kitaifa la Huduma za Watoto NCCS limeanzisha programu ya uhamasishaji kote nchini kabla ya mipango ya serikali ya kuhamisha watoto kutoka kwa makazi ya kibinafsi ya watoto na kuwaunganisha kwa makao ya kiserikali na wengine kuunganishwa na jamii. Afisa mtendaji mkuu wa baraza hilo Abdinur Mohamed amesema mageuzi mapya ya malezi ya watoto yanaendana na mabadiliko ya kitaifa kutoka kwa huduma za kitaasisi kwenda kwa utunzaji wa nyumbani. Aidha, mkurugenzi Mohamed amesema tayari hatua hizo za uhamiaji kwa watoto zimeanza kwa baadhi ya makao na kueleza kwamba asilimia 50 ya kaunti hapa Kenya wamekubaliana na uamuzi huo, na pia amesema kuwa mikakati imewekwa itakayosaidia usajili sahihi wa watoto hao wanapohamishwa makao. Na msikilizaji, kufikia kwenye taarifa hiyo, unaendelea kusikiliza taarifa hizi kutoka katika kituo cha Sasa Radio, kituo ambacho kinakuwa kwa kasi katika mkoa wa Magharibi mwa Kenya. Na unapoendelea kusikiliza taarifa zetu, msikilizaji, pia unajipatia nafasi ya kuwa mshindi wa milioni ya pesa. Na unapotaka kuwa mshindi wa milioni ya pesa, msikilizaji, nenda kwenye M-Pesa yako, kwenye paybill number weka 777000, account name weka jina Sasa, ili ujishindie hadi shilingi milioni 1 kwa kucheza loto. Ukicheza loto, changamka, cheza loto ili uwe mshindi. Rejea na taarifa za kimataifa, usiondoke.
Hivi sasa, Sasa Radio.
Na hatimaye taarifa zetu za mwisho za kimataifa ni kwamba mashirika ya misaada yanasema Gaza inahitaji msaada zaidi kuliko malori 20 ya awali yaliyotangazwa na Rais Biden wa Marekani alipokuwa akisafiri kwa ndege kutoka Israel. Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu Martin Griffiths amesema takriban lori 100 kwa siku zinahitajika. Misri imekubali kufungua tena kivuko chake cha mpaka wa Gaza ili kuruhusu usafirishaji kupita, ingawa maandalizi ya hili yatachukua muda. Mawasiliano ya kidiplomasia kuhusu msaada kwa Wapalestina yanaendelea, ambapo rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi anatarajiwa kuwa mwenyeji wa Mfalme Abdullah wa Jordan leo. Misri na Jordan zimekuwa na amani na Israeli kwa miaka mingi na zimecheza majukumu muhimu ya upatanishi kati ya migogoro ya hapo awali. Na kufikia kwenye taarifa hiyo, msikilizaji, ni nahitimisha taarifa zetu awamu hii ya saa 1. Na kumbuka kwamba taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya ya NHIF. Chukua bima ya NHIF itakayokuwezesha kupata matibabu kwenye kituo chochote kilicho karibu nawe. Kumbuka ya kwamba afya bora ni maisha bora. Na kumbuka pia unaweza jipatia nafasi ya kuwa mshindi kwa kucheza loto. Unapotaka kushiriki kucheza loto, msikilizaji, nenda kwenye M-Pesa yako, kwenda kwenye paybill, weka 777000, account name weka jina Sasa, na kwenye amount, msikilizaji, unajiwekea shilingi 50 hadi shilingi 1000, utajipatia nafasi ya kuwa mshindi wa mamilioni ya pesa hadi milioni 100. Changamka za loto ili uwe mshindi. Mungu akubariki, kuwa na wakati mwema, tupatane pia wakati mwingine. Hizi zimekuwa taarifa za Sasa Radio. Naitwa Collins Akaliba.
Habari kamili hivi sasa. Sasa Radio. Sasa Radio 92.0, 92.0 Bungoma. Hii ni yetu.
Mark, ni nini hiyo bana? Kwani kuna